Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana, na leo tuko na moja kati ya issue ambayo imeweza kutokea hapa hapa East Africa, na hii imeibuka kipande cha Uganda pale, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana yuko kipande cha Uganda, lakini pia na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu wako Uganda pale, ambako huko ni kwao pia, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bwana ameamua kuweza kustay hapo na kuweza kufanya pia mitikasi mingine, kuweza kuwasaidia watu na vitu kama hivyo, kufanya kufuturisha na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimeweza kushangaza ni kuvuja kwa video ambayo imeweza kumuonesha Shakibu akiwepo na mwanadada mwingine, na imekuja wakati ambao ni mbaya sana, kwa sababu penzi la Zari the Boss Lady na Shakibu limezidi kuwa kubwa sana siku hadi siku, na wamezidi kuonekana kwamba wapo kwenye love ambayo imekuwa ni deep kweli kweli, kitu ambacho of course kinazidi kufanya bwana swala hili kuwa very serious kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwa kipande cha Uganda. Na hii imeweza kutokea siku hii ya leo na imeweza kwenda viral sana, na of course moja kati ya watu ambao wamekuja kuonekana kwamba kwenye swala hili wanatupia maneno pia Mange Kimambi yupo, kwa sababu anadai kwamba kwa kipindi cha nyuma Shakibu alikuwa anaonekana kwamba analia sana mapenzi kutoka kwa Zari the Boss Lady, anateswa sana kiasi cha kwamba mpaka kufika hatua Zari the Boss Lady aliweza kudai kwamba Shakibu haweki chochote mezani, kwamba yeye ndiye ambaye anahudumia 100% na vitu kama hivyo. Lakini kwa hivi sasa ni kama vile Shakibu bwana anaanza kulipa kile kitu ambacho alikuwa anafanyiwa na Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma. So ni wakati pao Zari the Boss Lady pia na yeye inabidi atulie kuweza kupitia season hii. So kuna ujumbe ambao Shakibu amekuja kuandika kwa kuweza kukanusha swala hili kwenye kipande cha Snapchat kwa kuandika kama ifuatavyo kwamba "Please disregard the old video of me circulating on social media. It is outdated and being shared with malicious internet by a blogger attempting to furnish my reputation and relationship." So hii inamaanisha kwamba hii ni video ambayo ilikuwa ni ya muda kipindi hicho cha way back, na wameweza kuitumia mabloggers kuweza kuisambaza, kuweza kuhakikisha kwamba wanamchafua na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa.